Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Ulimwengu umekuwa ukiadhimisha wiki ya kina mama kuwanyonyesha watoto tangu tarehe 1 mwezi huu wa Agosti ili kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa maziwa ya mama kwa afya ya mtoto. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kunyonyesha kama jukumu la kijamii.
Kunyonyesha mtoto ni jambo lenye umuhimu mkubwa katika maisha ya mtoto. Jukumu la kunyonyesha huanza hata kabla ya mama mjamzito kujifungua. Baadhi ya wanawake hufunzwa jinsi ya kunyonyesha wanapoenda kliniki, lakini kuna wale ambao hawana habari ya jinsi wanavyofaa kuwanyonyesha watoto wao. Rachel Adera, ambaye ni mkunga katika hospitali ya Kenyatta, anaeleza baadhi ya mambo ambayo akina mama waliojifungua wanapaswa kuzingatia ili kuimarisha afya ya watoto wao.
As long as a mother is at peace in the mind and you psych your body, I don't know if that's the right word, you prepare your body for breastfeeding, the breast milk just comes. But we encourage mothers to take plenty of fluids in preparation, like during labor, they may be dehydrated through labor. So we encourage them to take plenty of fluids so by the time the baby is born, milk starts coming out.
Mara nyingi kina mama huhisi uchungu kwenye sehemu ya chuchu, hali ambayo hufanya shughuli ya kunyonyesha kuwa ngumu. Mara nyingi kina mama wengi haswa ambao wamejifungua kwa mara ya kwanza huchanganyikiwa ikija kwenye aina ya vyakula wanavyostahili kutumia kuongeza viwango vya maziwa. Ila wataalamu wa masuala ya afya wanashauri kwamba wanachohitaji tu ni kuzingatia lishe bora.
We want to focus on the mother, but not so much to tell them to eat excessive. Excessive meaning like you're telling a mother now you have to take like this much food. What we want to encourage them is to take varieties of foods. We have different food groups, around 10 food groups, and we want to ensure that the mother is able to eat from each food group. Again, you have to also look at what is available to the mother.
Tangu zama za kale kina mama wengi wamekuwa wakinyonyesha watoto wao, ila usilolijua ni kwamba shughuli hiyo ina changamoto zake. Ipo haja ya jamii kusaidia kina mama hao kutekeleza jukumu la unyonyeshaji watoto ili kusaidia kuimarisha afya ya mtoto na mama.